Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ikiwa tarehe ni 19 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024, napenda kutukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti la kupendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni kamata kamata makahaba da yadaiwa kukiuka haki ya faragha. Hiyo ni kamata kamata jijini Dar es Salaam yadaiwa kukiuka haki ya faragha. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako hatua kwa hatua kesi ya mauaji ya Mirembe wa GGM. Okay, hatua kwa hatua kesi ya mauaji Mirembe wa GGM. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa nasema kwamba mjadala bajeti ya serikali, gesi, sukari, bomu, wabunge waipinga tozo mpya ya gesi kwenye magari, badala yake wataka serikali iweke ruzuku. Msukuma akomalia sheria ya sukari, akumbusha bunduki zilivyotumika magarani. Okay, nam, hilo ni gesi, sukari, ebom. Taarifa pia utaipata kwenye gazeti lako hili hili katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba mapya mauaji asimwe paroko msaidizi mbaroni. Okay, naam, hiyo ni licha ya jeshi la polisi kutangaza kushikiliwa kwa watu 9 akiwemo wanaodaiwa kuhusika na mauaji mtoto mwenye ualbino. Mamlaka na jamii zimenyoshewa kidole kwa kushindwa kulinda uhai wa mtoto huyo. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata naam katika ukurasa wa 6. Huku nako Dr. Nzunda alivyoacha alama zake ni zipi? Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 3. Huku nako Bakhresa na Mo GSM wajitosa kuwekeza SGL. Okay, naam, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti na kuletea hapo mezani. Kama unavyoiona kwenye habari picha inasema kwamba Simba anga kwa anga, beki wa Aseki afafanua yafuata kiungo Zesco. Okay, nam, huko ni Simba anga kwa anga. Huko nasemaje? Samatta atoa sababu kujitoa Stars ni zipi? Taarifa pia utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Naye Viki aipania Zambia baada ya kung'ara kule Molo. Okay, na huyo ni Viki aipania Zambia baada ya kung'ara Moro. Okay, naam, hapa nasema kwamba beki wa Aseki afafanua yafuata kiungo Zesco. Hiyo ni Simba Sports Club. Hapa katika Euro leo siku ya Alhamisi ni Denmark versus England ambao mtanange utapigwa saa 1 kamili usiku. Okay, naam, nao TFF Yanga kumekucha. Okay, naam, inapendeza. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti na kutapa mezani na lenye kwenye habari kuu hapa, tukianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba mgambo waliotaka kukamata mifugo kijijini watimuliwa. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 5. Naye Utoth ataja kiini serikali kununua kwa bei zilizopitiliza. Okay, naam, naye Ramaphosa avuka mtihani apishwa uraisi awamu ya pili kule South Africa. Okay, naam, hapa nasemaje? Mauaji mwenye ualbino paroko mganga na baba mbaloni wadaiwa kukutwa na viungo wakisaka mteja. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Naye Simba Chawenye asema kwamba kashfa zimezidi ardhi, washtakiwe kwa makosa jinai. Okay, hiyo ni Simba Chawene. Okay, naam.
Hapa kwamba Samia atoa ndege msiba wa rasi wa kule Kilimanjaro. Mfano pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, hapa kama mafuriko Jangwani. Hiyo ni mafuriko Jangwani. Hapo katika habari picha tukiona ni baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wakitumia mkokoteni kuwavusha kwenye maji yaliyojaa katika eneo la Jangwani kutokana na mvua kubwa iliyoonyesha siku ya jana. Hapo katika habari picha kama unavyoona. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Jobe kwa mkopo Chilunda apewa thank you Simba Sports Club, na Ronaldo aweka rekodi mpya michuano Euro. Okay, wanasemaje wanajangwani? Yanga anasema tumewalipa waliotuburuza. FIFA yasema haidaiwi tena, yatangaza kuanza kutoa thank you Julai mosi, huku ikimtaja Okla. Okay, nam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti naona hapo mezani, na lenyewe kwenye habari kuu kabisa hapa inatujuza kwamba wabunge washauri maeneo kukuza kasi ya uchumi. Okay, nam. Hukunako Dr. Mpango asema Rasi Nzunda alikuwa mwadilifu. Okay, nam. Huku Samia ashuhudia uapisho wa Ramaphosa, naye Padri matatani mauaji ya albino alipia gharama za mganga 9 wakutwa na viungo vya mwili. Ni wapi imekuwaje? Taarifa inayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naye Nape ataka wanahabari kuongoza mijadala kitaifa. Okay, napendeza. Huko nako Dar es Salaam da ya kwama mvua kuendelea kunyesha leo. Imekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi na utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba huyu si mwingine bali ni Jobu amuomba radhi Moroko wa Tanzania. Okay, naam. Nayo Dar es Salaam Young African yakana kudaiwa vifaa vipya hadharani. Okay, bila kusahau Mickson Chilunda bye bye Simba Sports Club. Okay, naam. Uhuru kweli daima ndio gazeti linalo mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba serikali ya wapa waathirika wa El Nino tani 1000 za mahindi. Okay, naam, tena pia utaipata katika kurasa wa 8. Huku nako TMA yafafanua kuhusu uwepo wa mvua na upepo. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania yaweza kufafanua kuhusu uwepo wa mvua na upepo. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Hapa anasema kwamba tuhuma nzito za paroko mauaji mwenye uharibino. Okay, hiyo ni zinahusu tukio la mauaji ya mtoto Asimwe, adaiwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipia gharama mbili. Polisi yamshikilia, wamo wengine 8 akiwemo baba yake mzazi wadaiwa kukutwa na viungo. Okay, naam. Okay, inasema kwamba maagizo ya makamu wa rais sekta ya afya, naye Rais Samia Dr. Mpango wamlilia rasi wa kule Kilimanjaro. Uhuru kweli daima. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba miaka miwili muda wa mkataba aliopewa Boka na klabu ya Yanga. Okay, Yanga Boka mambo safi. Okay, naam, kunako Azam FC wanarambaramba kutoka pande za Chamazi wanasema kwamba hatujamaliza kufanya usajili. Okay, naye Mickson na Chilunda bye bye Simba Sports Club. Naye Croatia Albania hakuna mbabe. Naye Chelsea yaiweka ngumu Atletico Madrid. Okay, naam, ni upande wa michezo na burudani. Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba TGNP yampongeza Samia kufanyia kazi kilio cha kikokotoo. Okay, naam, nayo sekta binafsi yachangia udhibiti usafirishaji viumbe porini hapa nchini. Naye Paroko mbaroni kwa tuhuma za mauaji mtoto albino ni wa miaka 2 aliyeuawa kule Kagera, yadaiwa ndiye aliyewashawishi baba mzazi Wafanye unyama huo, yumo pia mganga wa jadi. Naam, katika mchakato wa uchaguzi ADC wazidi kushika kasi. Okay, naam. Anasema okay, taarifa hapa katika habari picha, huyo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akimkabidhi tuzo maalum ya kutambua mchango wa Tanzania katika taasisi ya afya kanda ya Afrika Mashariki, Kati na Kaskazini mwa Afrika. Hiyo ni ISEKI HC. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati wa maadhimisho miaka 50 ya taasisi hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa mkutano wa Gain Mail jijini Arusha. Okay, naam, hii ni fumbo zito, vifo vya ajali na marasi wawili. Okay, naam, Majira ndo gazeti lako hili hapa mezani na lenye ligeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa natujuza kwamba hawa ni Dar es Salaam Young African wasema hatuna kesi yoyote na FIFA. Okay, naam, huku wana Simba wanasemaje? Timu wa timu yaendelea kupamba moto Simba Sports Club, Miquissone Chilunda nao wafungashiwa virago. Okay, naam. Taifa Tanzania ndio gazeti ambalo hapa mezani kabisa, nalo katika habari kuu tukilinyumbua katika kurasa zake za mbele linasema kwamba baba mzazi ahusishwa mauaji ya mtoto mwenye ualbino. Okay, baba mzazi ahusishwa mauaji ya mtoto mwenye ualbino. Huku hivyo utata waibuka kuwepo jina la paroko msaidizi parokia ya Mugandila. Okay, Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kuna wanasema kwamba katika habari au ni BAKWATA yazindua mradi wa kuchochea maendeleo ya jamii. Huku nako wanahabari wapo katika mikono salama, huyo ni Nape Nnauye asema wanahabari wapo katika mikono salama. Taifa Tanzania, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Dr. Ndumbaro atoa maagizo BMT kuhusu UMISETA na Simba kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abed Sheikh Amri Abeid 2024 2025. Okay, na ni Simba Sports Club. Mwanahabari ndo gazeti ambalo hapo mezani katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba INEC ya wataka viongozi wa vyama vya siasa wananchi kufuata sheria za uchaguzi zilizowekwa. Okay, naam, tefeno undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Naye paroko na baba mzazi mbaloni mauaji ya Asimwe. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba serikali kuimarisha maghala ya mafuta. Dr. Biteko akaribisha uwekezaji wa uzalishaji wa dawa za mifugo. Taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa inasema kwamba wadau nishati safi ya kupikia wapongezwa na serikali. Okay, naam, naye Dr. Mpango amzungumzia marehemu Nzunda, asema alikuwa mtumishi wa umma mwadilifu na makini, aungana na waombolezaji waliojitokeza msibani kule Arusha. Okay, naam, inapendeza. Mwanahabari, tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Manchester United wanania na Mholanzi Josh Zirkzee. Okay, na hapa sema kwamba kwa heri Miquissone, huku nako Shaban Chilunda naye aachwa Simba Sports Club. Okay, na Shaban Chilunda naye aachwa Simba Sports Club. Na Chelsea wavutiwa na forward wa Ubelgiji Loïs Openda. Okay, Loïs Openda au ni Chelsea waweza kuvutiwa huyo beki wa Ubelgiji. Naam, Uelekeo ndo gazeti ambalo hapo mezani lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Dr. Mwinyi amteua Yasin mkurugenzi mkuu ZSHF. Huku nako katika uapisho wa Rais Ramaphosa, Dr. Samia na viongozi maarufu washuhudia.
Okay, na kama unavyoona hapo katika habari picha ni rais mteule Cyril Ramaphosa akila kiapo cha kuwa rais wa Afrika Kusini jana mbele ya jaji mkuu Raymond Zondo. Sherehe zilizofanyika katika majengo ya Umoja Pretoria ambako ni makao makuu ya serikali. Okay, naam, inapendeza. Huku nako UWT ya laani mauaji ya mtoto albino yatoa wito. Okay, naam. Huyo ni CW. Okay. Gazeti lako la Uelekeo upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Miquissone Chilunda yametimia Simba Sports Club, nao Dar es Salaam Young African hatuna kesi FIFA, TFF yasisitiza kibano kipo pale pale hadi FIFA waseme kamwe adai Augustine Okrah bado ni mchezaji wao. Okay, nayo Ureno Uturuki zatakata kule Ulaya. Ureno na Uturuki zatakata kule Ulaya. Okay, hayo ndo magazeti yote siku hii ya leo jamani, ikiwa tarehe ni 19 mwezi ni wa 6, siku ya Alhamisi kabisa. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Napenda kukaribisha na nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.